Hello na Bwana asifiwe sana. Usikose kuomba maombi haya usiku wa leo kabla uende kulala. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unibariki. Naomba neema yako na kibali chako iwe juu ya maisha yangu. Naomba unisamehe na unitakase kwa uwezo wako. Kuanzia leo, baraka zako ziwe juu ya maisha yangu. Ninakataa laana, ninakataa dhambi, ninakataa mikosi juu ya maisha yangu. Sema kuanzia leo, Bwana Yesu, naomba nikakuone. Utawale maisha yangu, utawale nyumba yangu, uwatawale watoto wangu, uitawale biashara yangu, utawale chochote kile ninachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo nione ushindi wako, nione kibali chako kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Wacha nikaweze kukuombea, nikutamkie neema na baraka za Mungu juu ya maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, ninamuombea huyu anayenitazama. Ninaomba baraka zako na neema yako ikapate kwa juu ya maisha yake. Naomba kibali chako ikapate kumtawala. Chochote kile kilichofanywa kinyume chake, chochote kilichonenwa kinyume chake, ya kwamba mtu huyu hatofanikiwa, ninakuja kwako siku hii ya leo Bwana, ninamuombea baraka na neema yako. Ninamuombea kibali chako maishani mwake. Kila roho ya kushindwa, kila roho ya kufeli iliyotumwa katika maisha yake, iliyotumwa ili kapate kumnyanyasa, ninakuja mbele zako Bwana siku ya leo, ninavunja hiyo laana, ninakupatia baraka leo, ninaachilia baraka zilizonenwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, ninaachilia juu ya maisha yako. Utafanikiwa popote uendapo, utafaulu katika njia zote, maisha yako haita baki kwa vile tena. Sema hapo, mimi ni mbarikiwa. Andika hapo, mimi ni mbarikiwa. Unapo comment mimi ni mbarikiwa, baraka hizo zimiminike juu yako, neema hiyo imiminike juu yako. Hakuna yeyote atakayeweza kukuzuia katika mafanikio yako. Hakuna yeyote atakayeweza kusimama kinyume na mafanikio yako. Hakuna sauti itakayonena kinyume chako kikafanikiwa tena. Ninakupa maandiko kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17, ya kwamba kila ulimi utakao kunena kwa mabaya, ya kwamba kila silaha utakaotumwa kinyume chako hakitafanikiwa. Nimekuja nikuambie, hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako. Hakuna silaha itafaulu kinyume chako. Hakuna silaha ya adui itakayofanikiwa juu yako. Kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa. Kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa. Kuanzia sasa ninakutangazia, milango yako inakwenda kuwa wazi. Baraka zako zinaenda kukuandama. Miujiza yako inaenda kukuandama. Maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Naona aliyebarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa. Andika hapo useme mimi ni mbarikiwa. Na kuanzia sasa ubarikiwe. Natangaza ubarikiwe. Kama huna kazi upate kazi. Maombi haya kabla hujalala, nataka uhakikishe umeomba na umesikiza vizuri. Kabla ulale usiku wa leo, kabla hujafanya chochote, sikiza haya. Maana naona milango ikifunguka, naona baraka zikikuandama, naona Mungu akikufanyia jambo ambalo litashangaza wengi. Kule kokote ulidharauliwa, leo nimetangaza utaheshimika tena. Popote pale walikudharau, wakakuita majina mabaya, wakakuona kama mtu asiyestahili, nimekuja nikutangazie leo, naona milango iliyo wazi, naona mikono iliyobarikiwa, naona mikono yako ukipokea baraka tena, naona mikono yako ukipokea baraka, miujiza katika mikono yako, kila mlango uliofungwa mbele zako, Bwana amenituma na ufunguo, nikufungulie huo mlango, nikufungulie milango ya baraka, nikufungulie milango ya ushindi, nikufungulie milango ya kazi, na chochote kile kilichofanywa, hata kama ni miaka ya zamani, Jehova anakwenda kuliondoa. Hata kama ni miaka mingi iliyopita, leo Mungu anakwenda kuiondoa. Hautajuta tena, hautalia tena. Milango iwe wazi mbele zako, miujiza zikapate kukuandama. Maisha ya mtu inabadilika leo, historia ya mtu inabadilishwa leo, anga zako zinabadilishwa leo. Naona kibali cha Bwana, naona uwezo wa Bwana, naona nguvu za Bwana zikijaa juu ya maisha yako, na popote pale watu walishindwa, wewe hautashindwa. Nenda ukafanikiwe, nenda ukapate ushindi, nenda ukavunje kila chochote kilichosemwa kinyume chako, kama vile Gideoni alivunja ile madhabahu, kama vile Ana alivunja hiyo madhabahu, kama vile Sara alivunja hiyo madhabahu. Nawe nimekupa uwezo na mamlaka, nenda ukafanikiwe sasa, nenda ukapate ushindi, nenda ukapate breakthrough katika kila area ya maisha yako. Hiyo mikono nimetangaza imebarikiwa, hiyo mikono imebarikiwa, hiyo mikono ni ya mbarikiwa, hiyo mikono kuanzia sasa ni ya mbarikiwa. Nenda ufaulu na ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, amen.